Pendwa taifa la Mungu, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019, juma la 6 la Pasaka. Pia kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino Shahidi. Karibuni kwanza tusikilize neno la Mungu. Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumwomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali. Lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda ninyi, mmenipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo tunapoelekea mwishoni mwa kipindi cha Pasaka. Yesu akijua fika muda wake wa kubaki na wanafunzi wake unakaribia kuisha na kurudi kwa Baba, tunasoma anawaambia wanafunzi wake wamwombe Baba neno lolote kwa jina lake atawapa. Ndugu zangu, maneno haya Yesu anayowaambia wanafunzi wake ni kati ya maneno ya Yesu yenye ahadi kwamba wakimwomba Baba neno lolote kwa jina lake watapewa. Kwanza kabisa tuangalie neno mkimuomba. Neno hili linaonyesha wazi kwamba Yesu alitambua wazi kuwa wanafunzi wake wana shida au mahitaji mbalimbali ambayo yalihitaji kuomba msaada. Yesu ndiyo maana leo anawaambia wanafunzi wake mkimwomba Baba, akijua fika msaada wa matatizo yao utapatikana kwa Mungu, na wala wasije wakateseka kutafuta msaada sehemu nyingine. Msaada wao wote wa matatizo yao utapatikana kwa Mungu wakimwomba kwa jina lake. Pili, anawaambia wamwombe Baba neno lolote. Hapa Yesu alitambua kuwa kuna muda uoga au sababu nyingine yoyote inaweza kuwafanya wanafunzi wake wadhani baadhi ya matatizo yao wasimwambie Mungu na kusababisha wasite kumwambia matatizo yote Mwenyezi Mungu. Lakini anawatoa wasiwasi kuwa wamuombe neno lolote, Baba atatenda. Kumbe ndugu zangu, mimi na wewe tujiulize leo tunapokutana na shida na matatizo mbalimbali, je, tunamwomba nani msaada? Tunaelekeza wapi shida zetu? Je, tuna ujasiri wa kumwomba Mungu Baba kwa jina la Yesu atutatulie matatizo yetu mbalimbali? Na pia matatizo yetu au changamoto zetu, tuko tayari kumshirikisha Mungu bila uoga au kuficha? Tukijua wazi kuwa Yesu alishatuahidi kwamba tukimwomba Baba lolote kwa jina lake atatenda. Labda ndugu zangu, matatizo yetu mbalimbali yanakuwa sababu ya sisi kujitenga na Mungu, kuikana imani yetu. Labda tunakuwa Wakristo wazuri tunapokuwa hatuna changamoto zozote kwenye maisha yetu, lakini mara tu tunapokumbana na matatizo au shida mbalimbali zinakuwa sababu ya sisi kuikana imani yetu na kumwacha Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu, tukumbuke kuwa Kristo mwenyewe mpaka anatukomboa kwa kifo chake msalabani, alipambana na matatizo yake bila kuyakimbia na aliyavumilia mpaka mwisho, ndipo nasi tukaokolewa. Leo hii anatuambia tumuombe Baba lolote kwa jina lake atatupa. Kumbe basi ndugu zangu, hatuna budi kumwomba Baba atupatie uvumilivu na ustahimilivu kwenye changamoto zetu mbalimbali tunazokutana nazo.
Pia Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yustino Shahidi, huyu alizaliwa mwanzoni mwa karne ya pili kwenye familia ya kipagani na alibatizwa akiwa tayari mtu mzima. Mtakatifu huyu yeye hakuogopa kumwomba Baba neno lolote kwa jina la Yesu akijua atapata. Na hata kipindi Wakristo wa kwanza wakiteswa na kuuawa kwa sababu ya imani yao chini ya Mfalme Marko Aurelio, Mtakatifu Yustino hakuogopa kuishika imani yake na kuitetea waziwazi. Hata pale mafundisho potofu juu ya kanisa yalipotolewa, yeye hakusita kutetea imani na kuyapinga mafundisho hayo potofu mpaka ilipomlazimu kuuawa na mfalme, ili tu akimtaka amlazimishe aikane imani yake. Kumbe basi, ndugu zangu, tunapohitimisha tafakari yetu, tukumbuke tu kwamba tuna wajibu wa kuitetea imani yetu katika matatizo mbalimbali. Tuna wajibu wa kuisimamia imani yetu katika matatizo mbalimbali. Japo nyakati zetu ni mara chache kukutana na wanaotaka kututesa na kutuua kwa sababu ya imani yetu, lakini hali ngumu ya kiuchumi, matatizo ya kifamilia, magonjwa, ukosefu wa ajira na changamoto nyingine kadha wa kadha daima zisiwe sababu ya sisi kuikana imani yetu wala kumwacha Kristo. Tukumbuke Bwana wetu Yesu Kristo alituahidi, tukimwomba Baba neno lolote kwa jina lake atatupa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri William Mwalugenge wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nipo mwaka wa pili wa masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.